Ni kama homa ya pambano la watani wa jadi imeanza kupanda baada ya kocha wa Simba Sven Vandenbroeck kupangua kikosi chake katika mechi mbili mfululizo ili kuwapiga chenga ama changa la macho wapinzani wake wakubwa Young Africans wanaokutana nao Januari 4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano linaloshuhudiwa kuwa kubwa na la kuvutia zaidi kwa msimu huu, lakini kubwa likiwa linapigwa mwanzoni mwa mwaka 2020 ambako kwa kuaga mwaka 2019 Simba watakipiga dhidi ya Ndanda kwenye pambano ambalo litakuwa ni la mwisho kwa mwaka 2019. Baada hapo watafungua pambano la 2020 Januari 4 dhidi ya Young Africans, pambano pia ambalo limeonyesha timu mbalimbali zikionyesha kujiandaa zaidi, lakini pia tambo za hapa na pale za mashabiki nazo hazijakoma, bado zimeendelea kuchukua nafasi kila kona, kila mtu akizungumza lake, lakini kila mtu pia akiwa na nafasi ya kusema la kwake. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana nikufahamishe, nikuchambulie, lakini pia nikuletee uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kundani kuhusiana na yale ya kimichezo yaliyochukua nafasi hapa nyumbani Tanzania. Kwa utangulizi ni kuhusiana na hicho cha kupangua pangua kikosi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kumshutua ama kuleta mshtuko kwa upande wa January Makamba ambaye ameweka bayana sasa akiwa ni mbunge, lakini alikuwa ni waziri na sasa ni mbunge. Ameweza kushtuka kuhusiana na namna ambavyo amepangua pangua kikosi hicho. Ameandika very heavy rotation by Simba Sports Club, new coach, only 3 starters, Kagere, Dilunga and Wawa from the last game start today. Two other regular Kapombe captain in the last game and Mkude are not even on the bench today. Shamte, who was not in the bench last time, starts. Yalikuwa ni maneno yaliyoandikwa kupitia ukurasa wa Twitter wa January Makamba, ukurasa maarufu lakini pia miongoni mwa mitandao ambayo January Makamba amekuwa akipenda kuitumia sana kwa kari yake hii, lakini pia ndani ya kipindi chake hichi. Kocha huyo mpya amebadilisha wachezaji 8 katika kikosi chake dhidi ya KMC ambacho kimeanza dhidi ya KMC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umepigwa saa 10 za jioni na Simba kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0, magoli yalikuwa kambani na Deogratias Kanda pamoja na Fraga ambaye alipokea pasi safi kutoka kwa Francis Kahata aliingia kuchukua nafasi moja ya wachezaji katika timu hiyo ambako kikosi kilianza vizuri, baada ya hapo wakashindwa kupata matokeo kipindi cha kwanza, baada ya hapo kipindi cha pili wakaweza kupata matokeo. Katika mchezo uliopita dhidi ya Lipuli, kocha huyo aliwaanzisha kipa Beno Kakolanya, mabeki Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Tero Santos, viungo Jonas Gerard Mkude, Sharaf Shiboub, Clatous Chota Chama, Francis Kahata. Lakini katika mchezo wa leo wachezaji hao wote wameanzia benchi, kasoro Kapombe ambaye hayupo kabisa ama hakuwepo kabisa bench, alikuwa eneo la jukwani akiwa pamoja na John Raphael Bocco. Mbelgiji huyo amewaanzisha Manula, Haruna Shamte, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Deogratias Kanda, Ibrahima G Migomba, Mzamiru Yassin. Badala ya wachezaji hao walioanzia bench. Mabadiliko makubwa ya kikosi yalimfanya mbunge wa Bumbuli na mwanachama wa Simba January Makamba J Makamba kupitia ukurasa wake wa Twitter kuandika mabadiliko makubwa ya kikosi cha kocha mpya wa Simba Sports Club. Ni wachezaji watatu walioanza mechi iliyopita ndio wameanza: Kagere, Dilunga, Pascal Sejiwawa. Wengine ni Kapombe aliyekuwa nahodha katika mechi iliyopita na Mkude. Hawapo hata kwenye benchi leo. Shamte ambaye hakuwa kwenye benchi leo ameanza. Hali hiyo inaonyesha ni jinsi gani homa ya pambano la watani wa jadi imeanza kuwa juu, kwani makocha hata viongozi wamekuwa wakiogopa, hawaaminishi baadhi ya wachezaji kuwalinda na kupata kadi au majeruhi yatakayosababisha kwa kosa mchezo katika mchezo huo mkubwa unaosubiriwa kwa hamu ya watu wengi sana. Hata hivyo, pia ugeni wa kocha wa Simba Vandenbroeck unaweza pia ukawa sababu ya kubadili kikosi katika mechi tofauti ili kuwajua wachezaji, lakini pia kuona namna gani ya kuweza kuwafahamu, kutengeneza namna ya tofauti ya kutuma salamu, lakini pia kufanya makubwa zaidi na kujua ni mchezaji gani nafasi sehemu gani, kutokana na namna ambavyo amekuwa akikitumia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni. Kumbuka amecheza tayari michezo mitatu Katika michezo hiyo mitatu ni moja wa FA ambayo alipata ushindi wa goli 6-0. Mchezo wa fuata ulikuwa ni dhidi ya Lipuli, akapata ushindi wa goli 4-0, na baada hapo akapata ushindi dhidi ya Kinondoni Municipal Football, nazungumzia KMC Kino Boys, ambako alipata ushindi wa goli 2-0, ambako Simba ni kama imeamua sasa kutengeneza namna ya kikosi cha tofauti, lakini pia kubwa zaidi wakitamani kuona ni kwa namna gani Simba inaendelea kufanya vizuri, kuendelea kutengeneza mazingira mazuri. Mchezaji pekee ambaye amefanikiwa kucheza ama kupata nafasi katika michezo yote miwili ni pamoja na Meddie Kagere ambaye amepata nafasi ya kuanza katika michezo yote ya kocha huyu mpya, ikiwa ni pamoja na nafasi ya moja kwa moja ambayo imempa nafasi pia kuweza kufunga katika michezo hiyo miwili licha ya kushindwa kufunga kwenye mchezo dhidi ya KMC, lakini pia ametoa msaada mkubwa sana katika mchezo huo licha ya nafasi ya kubanwa, kushindwa kupata matokeo. Lakini yote kwa yote ni kwamba kila kitu kimekwenda sawa kwa kile ambacho imeendelea kuchukua nafasi katika michezo mbalimbali ambayo yote na yenyewe imeendelea kuchukua kuwa moja kati ya gumzo pia, ambako ni baada ya kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck kupangua kikosi chake katika mechi za ligi tangu apewe majukumu hayo. January Makamba amefunguka kuhusiana na maamuzi hayo kwa kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho anafikiri kwamba huenda ikawa ni sahihi. Kwa lugha ya Kimombo ameandika maneno haya ambayo moja ni very heavy rotation by Simba Sports Club, new coach, only 3 starters, Kagera ambako ameanza Kagere, Dilunga and Pascal Sejiwawa from the last game start today. Two other regulars, Kapombe captain in the last game and Mkude are not even on the bench today. Shamte, who was not in the bench last time, start today. Hii ni moja kati ya kile ambacho amekiandika ama amekiweka bayana hapa January Makamba kuhusiana na namna ambavyo ameshutushwa, amepata mshtuko kuhusiana na namna ambavyo mwalimu amebadilisha kikosi ghafla, lakini pia akibadilisha idadi kubwa ya wachezaji, mchezo ukibadilika kabisa, na baadaye pia akipata nafasi ya kuingia wengine wawili akiwemo akiingia Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata, akibadilisha mchezo kabisa na shughuli ikawa nyepesi. Simba akaibuka na ushindi wa goli 2-0, ikiwa ni salamu pia kwa watani zao wa jadi, nazungumzia Young Africans kunako pambano la Januari 4, lakini pia wakiendelea kujikita kileleni kwa pointi 20, pointi 31 kwenye michezo 12 waliocheza, bila hapo akiwacha gepu kubwa sana kwa watani wao jadi ambao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 21 baada ya kucheza michezo yao 11. Na moja kati ya kitu ambacho pia kinashuhudiwa kwa karibu zaidi ni pamoja na kwa namna gani ambako Simba watafanikiwa kuendelea kujikita kileleni, lakini pia kuwapa pressure zaidi watani wao kuelekea kuna pambano lao ambako pambano hilo litapigwa baada ya mchezo wa Disemba 31 dhidi ya Ndanda, ambako ndilo pambano linalofuata kutoka sasa. Na baada ya hapo tutashuhudia kile ambacho wenyewe Simba wamekipanga ama wamepanga kukifanya kwa mwezi huu Disemba. Baada ya hapo tusubirie lile pambano litakalopigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, pambano linalovuta hisia la watani wa jadi litakaloelekea historia nyingine tena Januari 4, 2020. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, una nafasi ya kuhakikisha kwamba una subscribe. Baada hapo ubonyeza alama ya kengele kwa sehemu ya mkumbo mkubwa ama familia kubwa ya Dream Online TV ambayo inapata taarifa hizi mara kwa mara, na baada ya hapo una nafasi kubwa ya kuweza kuacha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Lakini pia kama una ushauri binafsi, basi una nafasi kubwa ya kuweza kuniandikia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @KevinNovat. Baada hapo mimi nitayasoma na kuweza kuyafanyia kazi kutokana na kile ulichoweza kuandika. Baadaye tena nina mengine mbalimbali. Wako baadhi ya mashabiki walikuwa na sauti za kuzipaza kuhusiana na mchezo huo wa watani wa jadi Januari 4, na wanapata nafasi ya kuweza kusikika pia kupitia hapa Dream Online TV, dawati la Dream Sports na mengine mbali mbali. Baadaye tena.
Dawa. Mimi nasemaje? Hizi salamu hizi ndogo sana. Kwanza tunamchapa Ndanda, alafu Yanga anafuatanga mtoto mdogo. Sisi hatuchezi malede. Sisi hatuchezi malede. Umeona? Hatutegemei kurusha sisi. Sisi tunapiga boli uwanjani. Kamata boli, weka uwanjani, piga goli kama kawaida yetu. Simba, Simba, Simba. Simba, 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 Simba. Wala kama kawaida, hii ndio Simba. Simba chama kubwa, hamna timu nyingine. Nani anaweza kama Simba? Hamna timu nyingine kama Simba. Alikuwa Zahera hapa, yule alikuwa anaimba hivyo taarabu. Kaona taarabu zile zetu amemfukuza kaondoka. Nani anaweza? Hamna mtu kama huyo bwana. Simba ndio chama kubwa wewe. Mimi ndio Keba Master. Wewe Simba.
Mambo vipi? Safi, habari?
Kama leo mmeweza kuwafunga KMC goli 2-0, lakini pia KMC wao waliweza kukipiga dhidi ya watani wenu wa jadi wakatoka sare katika uwanja huu.
Salama.
Kipi ambacho unachotaka kutuambia kwa watani wenu wa jadi? Manake hivi karibuni tu hapa tumeshamaliza, tuseme tumeshamaliza mwaka.
Hii ya KMC leo onyo, sisi tunawahitaji watani wa jadi aje, anakufa nne, mtani anakufa nne, anakufa nne, anakufa nne. Hatoki, yani anakufa nne kweupe mchana kweupe bila mashaka. Tunamchinjia mgongoni, tukimchinjia usoni tutamwonea huruma. Anakufa nne mapema kweupe. Hataki atuone kwa sababu ndugu yetu.
KMC ameonekana kwamba hakucheza katika ubora wake kama aliocheza kwa watani. Unadhani kwamba hiyo inaweza kawa
Huu ndio uwezo wake KMC ndio uwezo wake. Timu ikishabanwa haiwezi kucheza. Walikutana kwa sababu wabovu, ndio maana walionekana kwamba wanajua. Leo wamekutana na wanaojua, ndio maana wameonekana kama hawawezi.
Safi kabisa. Sana tarehe 4 una kitu gani cha kutaka kuambia Watanzania?
Tarehe
Tarehe 4 mimi naomba wajae, wajaze sana.
Kawaida
Waje watuje tujaze uwanja. Tujaze uwanja.
Kuja uwanjani
Wa kuimwaga Simba. Hamna mwenye uwezo Simba kikubwa Mungu. Tuombeane dua. Mashabiki tu kitu hichi Mashabiki tu nini?
kimoja. Kimoja.
Kikubwa nini?
Moja.
Tarehe 4 tunafanyaje?
Tunamchinja.
Chinja tunaenda kuoa. Hiyo inaitwa ni ndoa. Nyie mnashindwa kusema si mwali. Mwali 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 mwali.
Game ya Simba na Yanga tarehe 4. Mimi naamini mtani mwenyewe kwa alipo saizi anaweweseka. Anaweweseka kabisa kwa sababu mpira tunaopiga sisi sasa hivi sio mpira wa kawaida. Halina ubishi, wewe umeona vitu vinavyopigwa hapo. Samba kama zote.
Burudani bwana, sasa si Yanga surani unafurahi yani unaposema upinzani kwa sababu hatuna mpinzani kwenye Yanga. Yanga ana kitu. Nadhani kinaeleweka kabisa yani. Mbona mnajiamini sana? Yani ni mpira. Huwezi kujiamini kama una uwezo.
Hapana, sisi tuko vizuri. Unajua nini? Tunapunguza, alafu tunawapa pressure, alafu tunatengeneza mazingira kwamba hajui nini sisi tunakitumia. Tunatumia nini? Kwa sababu gani? Tunabadilisha. Si unaona tunapobadilisha kikosi? Kiasi kwamba leo anafikiria sijui atakuwa Kapombe, hatupigi hapo Kapombe. Anasoma labda leo atakuwa Shibobu, leo hatupigi Shibobu. Hayupo. Alafu tunachukua ushindi. Kwa tuna uhakika. Tuna uhakika. Hatuleti hata utata sisi kwamba sijui tunaenda wapi, tunaenda wapi. Bunju mazoezi kwa mchi.
Bwana wewe, yani penye nakwambia tarehe 4, yani mchezo huu atakuja kukimbia humu ndani. Penye waje tu. Mimi nawaomba tarehe 4 waje kwa wingi penye Yanga. Kwani wewe hujui? Yani mchezo utakao kuja kukutana nao Yanga hapa, watakuja kuomba po. Sisi hatutomwacha mtu salama.
Kuna Makonde wameanza safari kutoka Mtwara na kuja kwa Lakini wa Yanga.
Bwana wewe. Wanakuja na gari gani?
Wanakuja na baskeli.
Kumbe wanakuja na baskeli. Sisi tunapanda penye machinga. Mule ndani ukiingia kwenye machinga baba, yani mule fulu baridi, fulu mtetemo, waje. Kama wanakuja na basikeli, hawajauza korosho. Kama ungekuwa umeuza korosho wewe, uwezi ukapanda basikeli kuja Mtwara kwa ajili ya mechi. Simba kubwa, Simba hela, Simba Afrika. Nani anajua Yanga dunia hii? Bwana wewe vipi? Waambie waje tarehe 4. Ila tuwaombe Yanga watafute uwanja.
Kwa nini?
Tukachezee kwenye uwanja wanaotaka wao.